Lazima ujue, na bila shaka naamini walimu wazuri ambao wapo mashuleni wanawasaidia, wanawafundisha ya kwamba mwanangu, unatamani kusoma mambo gani? Una ufaulu tunautaka. Unatamani kwenda form 5, una ufaulu tunautaka. Na hapa nikusaidie kidogo. Mwingine ana mawazo ya kwenda chuo vyuo hivi baada ya kutokea tu form 4. Naomba nikupe ushauri wa kawaida. Kabla haujawa na mawazo hayo ya kwamba kutokea form 4 nataka niingie katika vyuo, hakikisha una msingi bora wa lugha na ufaulu wako angalau uwe basi hata daraja la kwanza na la pili. Nimeshuhudia wanafunzi wengi wakichemsha na wako barabarani kwa sababu ya kutafuta shortcut, hawatamani ile miaka mingine ya 5 na 6 pale, wanatamani waende chuo moja kwa moja. Sasa kibarua wengi wanasema, na ukiwatazama wanaingia vyuo wakiwa wana poor background of English language. At the end of the day hawaperform sawa sawa, na kinachowakuta mengine sio mema kuyasema hapa. Wako wadada wanaingia kwenye matatizo mabaya sana kwa sababu walienda kichwa kichwa, hawakuweza kuandaliwa. Katika wanafunzi wengi tunaowashauri, naomba utembee taratibu tu katika mfumo ambao upo kihalali na baraza bado wanauamini ya kwamba simama namna hiyo, unless otherwise. Kuna fakta moja kubwa sana. Yuko mwanangu fulani alipata 1 ya 14. 1 ya 14 yake akasema mimi siendi form 5, ninaingia kwenye chuo kawaida. Alipokwenda kule kakutana na vitu vigongo sana, ameenda kusoma mambo makubwa, kumbe yalitaka apate angalau physics ya somesome kidogo ya advance imwekee msingi kuelekea kule ambako anataka aweze kufika. Sasa amekwenda kakutana na concept ambazo yeye ana concept za kiolevo olevo, anakuja huku kuna pure mathematics ambayo yeye hajawahi kukutana nayo huku, anawaza malogarithm tu, anawaza tu macosine and sine tu, matangents tu. Sasa anakutana nayo kule, anaona ni vitu vigumu. Mwisho wa siku anasema hey, mbona issue hii ngumu sasa hapa? Na ana wani yake 14. Mwisho wa siku bwana, kile chuo kikamwambia baada ya mitihani mingi kuonekana hapa form, kaambia tunakuondoa kwenye chuo hichi, wakaondoka. Naomba nikiseme kile chuo ambacho walimuondoa DIT wakamuondoa, kaambia nyofoka, ondoka na wani yako ya 14. Sasa naomba nikusaidie, nimemsikilia sana mwalimu aliyetangulia, nilikuwa niko pale, ila sikio langu lilikuwa linasikia vizuri. Mwambie jirani yako, mwambie una masikio mawili na mdomo mmoja. Mwambie maana yake sikiliza sana, ongea kidogo. Mwambie tena sikiliza sana, ongea kidogo. Mwambie ili upate hekima sana, usipende kubwabwaja mno. Mwambie kama ni hivyo, Mungu alikugea midomo miwili na sikio moja. Tena hasa kizazi hiki, usiende kujifanya unajua sana. Tena ukikutana na mtu ambaye unaona huyu ameenda mwendo mbele yangu, kuna vitu anavyo, hiyo ni fursa ya kupokea vitu. Jamani, amina. Sio naongea na mentor wako unaanza, hiyo naijua, nimeisoma hiyo. Hiyo. Mwisho wa siku anakuangalia dogo, unajua, basi anakaa kimya. Sasa kaa katika mkao ambao unapokea vingi sana. Mtaji unao wa usikivu. Jamani, amina. Jamani, amina. Mwambie tena jirani yako, mwambie my future is under construction. Mwambie tena pay attention, pay attention, pay attention. Gharama ya kupata maarifa ni usikivu. That's what you can pay. Kwa Mungu akusaidie tunapozidi kuendelea. Kwa hiyo nimekusaidia kupa ule mfano yule kijana, na kiukweli yuko mtaani. Nilikutana naye amechoka sana. Alipotoka pale akaenda Muhimbili, amesema mambo ya radioactivity kule, napo kule hakufanya vizuri. Mwisho wa siku unamwona alikuwa ni potential, lakini alikosa uongozo sawa sawa.
Ndio maana usikurupuke kufanya maamuzi, jifunze siku zote kukaa na walezi karibu ili waweze kufanyia mentorship na guidance nzuri itakayokufikisha kwenye hatima yako. Sema amina kama unanielewa.